Na maafisa wa polisi wa kituo cha Kabras wamefanya msako hii leo na kuwatia mbaroni zaidi ya wahudumu wa pikipiki 100 ambao wamefeli kutekeleza sheria za barabarani. Ni hatua ambayo imeonekana kuwaghadhabisha wahudumu hawa, wakitaka muda zaidi ili kushughulikia matakwa waliopewa. Hata hivyo, OCPD wa kituo hicho Peter Mwanzo amesema hatua hiyo inalenga kupunguza ajali ambazo zimekithiri na kuongeza kwamba msako huo utaendelea.
Siku yenye wanakuja kufanya msako, wajaribu kukuja tuelimishane, tukae chini, tujue wanachukua pikipiki kwa njia gani.
Stage iko na kila mtu. Tuna mwenda simu, tuna ile mama amesaa, tuna yule mgonjwa, hata mwanaume ni mgonjwa. Wakati maskari wanatoka huko wanakuja stage, wanakuja kama wanakuja vita, wanakuja wanatufuata kama majambazi. Hiyo kitu hatutaki.
Kama sisi wana boda boda, watusaidie upande wa usalama wetu, sababu wakati sisi tuko kazi yetu, wao wanakuja tunanyanyasa. Lakini wakati ile watu wanasema kuna jambazi ametokea ama mtu ameiba pikipiki, kupatikana kwao ni kidogo sana.
Ona pikipiki moja inabeba watoto hata tano ama watu wazima hata tano, ila hali sheria inasema pikipiki moja itabeba abiria mmoja, na yule abiria lazima awe amevaa helmet, na driver wa ile pikipiki ambaye ni rider lazima awe na helmet na flak jacket. Nimekuwa nikitaka sana tuweze kushirikiana ili tuweze kuweza kuokoa maisha ya watu ambao pengine hawana habari jinsi sheria zinavyosema. Kati ya siku mbili tumepoteza maisha ya dhamana ya watu wanne. Nimeona wengi hawajazingatia. Nimeamrisha kwamba tutakuwa tukifanya misako. Mtu yeyote ambaye anaendesha pikipiki bila helmet, hatutakimbizana naye kwa barabara, maana ako na abiria, anaweza sababisha ajali nyingine. Lakini tutakuwa tukichukua registration number ya hiyo pikipiki. Baadaye tutakushika, aidha uko na abiria ama huna abiria, lakini ulivunja sheria na ulivunja sheria baada ya kuonywa.